Munila, yaani huna sababu ya kunung'unika, kwa sababu maumivu unayopitia wewe sasa hivi niliyapitia mimi kipindi unaletwa humu ndani. Niliumia, nililia kila wakati, tena wakati mwingine nilikuwa nikijifungia chooni ili kila mtu asinione. Nilikuwa jasiri mbele yako, lakini hukujua nilichokibeba moyoni mpaka nilipokuja kukubali kuwa mke wa pili humu ndani. Lakini alichokifanya Kimbegu kimeniuma zaidi na kunisikitisha. Kimbegu ni mume wangu niliyempenda sana. Kimbegu ndo mwanaume wangu wa kwanza kwenye maisha yangu. Yote anafanya sikutegemea, sikutegemea kama atakuja kuyafanya, na ndio maana nimeweza kumvumilia kipindi chote hiko, na hicho ndicho kinachonifanya nishindwe kuondoka humu ndani. Siwezi ondoka humu ndani, Munila. Hapa ni kwangu, hapa pana jasho langu Munila, hapa pana nguvu yangu. Siwezi kuondoka. Ataondoka yeye na mimi ataniacha, au akatafute mwanamke mwingine huko nje amuoe akaishi naye. Mimi siwezi kuondoka hapa, nyumba ambayo nimeianzia chini mpaka hapa nilipokuja kufikia. Sasa naelewa alipokuleta wewe alidhani mimi nitaondoka. Sikuondoka kwa mapenzi yangu, lakini sasa hivi ameisha, sio mimi tena nilikuwa nikimpenda Kimbegu. Na jambo moja la kushauri, usimchukie Kimbegu. Changamoto za ndoa zipo. Kama uliweza kukubali kuingia katika ndoa ya mitala, kubali na hili pia, kwa sababu ndo kosa la kwanza la kufanyia wewe.
Itiki, kwa kweli siwezi kumvumilia mwanaume kwa roho yake chafu. Pia nakwambia samahani, nakupa pole na hongera pia kwa kuweza kumvumilia huyu mwanaume. Mimi siwezi kuishi tena katika hii nyumba. Yaani uchungu ambao nausikia leo, sitokuja kumsamehe tena huyu mwanaume kwa kutembea na mdogo wangu. Lakini ningejua haya maumivu uliokuwa unayapata, hata leo mimi singekuwepo hapa. Lakini kwa kusema tena mimi nadumu hapa kwenye hii nyumba, hapana, siwezi. Acha tu niondoke nikaangalie maisha yangu. Kama wewe umesema utasimama msimamo wako ule ule utotoka, basi inshallah Mungu akujalie, lakini mimi siwezi.
Amenizalilisha.